Hello, The Game Changers Team. Ni mimi CVO, The Game Changers Team Mwijage hapa naongea nikiwa Arusha kwenye apartment yangu nzuri kabisa hapa. Sasa nataka nigusie tena kwenye kipengele cha pili. Watu wa pili ambao tutawaalika katika Super Sunday hawa ni wageni wetu. Wageni wetu pamoja na mabalozi wa afya hawa wanaanza kuja muda wa saa 6 na nusu. Wanatakiwa waje saa 6 na nusu pale. Lakini sasa wageni wetu na health ambassador. Mgeni ni mtu aina gani? Huyu ni mtu ambaye ulishawahi kumfanyia presentation, uliwahi kumuelimisha kuhusu biashara ya BF Suma. Mtu huyu hakuona picha kubwa ya kampuni ya BF Suma. Sasa unamuita katika semina aje ajifunze zaidi juu ya BF Suma. Sasa kitu ambacho cha muhimu ni kwamba tutaanza kufanya semina saa 6, saa 6 na nusu tutaanza kufanya semina ya fursa ya biashara, kuelimisha juu ya BF Suma ni nini, imetokea wapi. Lakini kumbuka kabisa kwamba muda huo kutakuwa kuna videos ambazo zinacheza za BF Suma, watu wataona live. Presentation hii itakuwa ni tofauti sana kwa sababu kila kiongozi ambaye atasimama pale kwanza atatumia PowerPoint, kutakuwa kuna video maalum ya hadithi yake, kutakuwa kuna shuhuda za watu waliopona, waliotumia bidhaa zetu. Kwa hiyo mtu huyu ataelewa biashara katika level nyingine. Lakini kutakuwa kuna video nyingi ambazo zimecheza watu waliopata safari, na kutakuwa kuna screen zaidi ya tano ambazo zitakuwa zinaonyesha hizo video. Okay, kwa hiyo mtu wako unapomleta sasa hivi, mpigie simu, mwambie aje katika kongamano la afya na ujasiriamali. Aje ajifunze namna ambavyo anaweza akatumia muda wake wa ziada kujiongezea kipato, vile vile akibadilisha maisha ya watu. Kuna watu ambao wanapenda kusaidia watu. Kama mtu anapenda kusaidia watu, sehemu nzuri ya kusaidia mtu ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kumsaidia mtu katika uchumi, sehemu ya pili ni kumsaidia mtu katika kuboresha afya yake au afya ya watu waliomzunguka. Haya ndio mambo makuu muhimu ambayo utasaidia kumsaidia mtu wako. Kama wewe ndoto yako kuwasaidia watu, basi alika watu wengi sana. Sasa ukitaka kuongoza kualika, kwa sababu mtu wa kwanza kuongoza kualika tutampatia zawadi kubwa sana. Okay, na mtu wa pili tutampa zawadi kubwa sana, mtu wa tatu tutampa zawadi kubwa sana. Okay, ukitaka kuongoza kualika, fanya one on one nyingi, na kila mtu unayefanyia one on one mpatie tickets. Ukimpatia ticket, mwambie huyo mtu kama ana watu ambao wanataka waje katika kongamano la afya na uchumi tarehe 9 pale KBS. Huyo mtu atakwambia ndio ninao. Naambia niandikie majina yao. Utaandika majina yao, utampa tiketi za wale watu, afu utawapigia wale watu vile vile kuambia kama wanaweza wakaja kwenye kongamano kwa kuhakikisha wewe binafsi. Wakisema ndio, unachokifanya kama unawauliza, je, wewe una watu wengine ambao wanadhani watakuja? Wakisema ndio, basi nipe namba zao za simu ili niweze kuwapigia simu. Watakupa namba zao na wenyewe utawapigia simu. Utawaambia tiketi zenu utazipata labda pale nje kabla ya kuingia. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo utajikuta unaongoza kualika watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi huu ni muda wa kufanya one on one nyingi sana. Ni muda wa kufikia watu wengi wengi sana. Kila mtu ambaye unamfikia, jitahidi umepiga picha naye na unapost kwenye status na unapost katika group. Bila shaka umenipata.